Mfumo wa uagizaji mafuta kwa pamoja unaendelea kuimarika na tumepata sasa ongezeko. Ukiangalia zile takwimu unaona kuna ongezeko la mafuta kwa ndani na kwa yale yanayoenda nje. Na pale yanapotokea kwamba kuna upungufu tu wa takwimu zile zinaonyesha kwamba mafuta ya ndani yote ni mazuri, kwa sababu tunapoboresha inapoboreka mfumo wa umeme, sekta nyingine zilizokuwa zinatumika mafuta zinahamia kule kwingine. Kwa hiyo ni jambo la kufurahia. Lakini pia matumizi ya mafuta kwa ajili ya transit ya nje yanaongezeka ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo inaonyesha kwamba jinsi gani mfumo unaendelea kuimarika. Vile vile nchi zinazotuzunguka kama nilivyosema hapo awali wamevutiwa na mfumo unavyoendeshwa, na hivyo wanaanza sasa kutaka nao wafuate utaratibu tunaotumia hapa. Kwa hiyo wanakuja mara kwa mara kujifunza na kupata ushauri mbalimbali. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tu kuendelea kushauri na ushirikiano wenu ili tuendelee kuimarisha mfumo huu zaidi kwa manufaa ya taifa. Nashukuru Mheshimiwa kwa kusikiliza.